إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kwa kuacha makatazo yake, na kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunu abnaa al-akhirah wala takunu abnaa ad-dunya. Hiyo ndio maudhui tutakayoizungumzia katika khutba yetu ya leo biidhnillahi subhanahu. Kunu abnaa al-akhirah, kuweni ni watoto wa akhirah, kuweni ni wana wa akhirah. Wala takunu abnaa ad-dunya, wala musiwe ni wana wa dunia. Kama tunavyofahamu sote, annana fi tariq, ya kwamba sisi tuko njiani, nasiru ila Allah subhanahu wa ta'ala, tunatembea tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayambaghi likulli abidin mu'minin fatinin, inapasa kwa kila Muislamu mja mwenye akili, al-iqbalu ila Allah subhanahu, kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqsiru al-amali fi dunya, kadhalika kuyafupiliza na kuyapunguza malengo ya kidunia. Hili lampasa kila mmoja katika Waislamu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kupunguza malengo yake na mipango yake na mikakati yake ya kidunia, kwa sababu maelekeo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza namna gani ya kuishi katika hii dunia.
Kama katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qal, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alinikamata, alinishika katika mabega yangu. Thumma qala, kisha akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun, akasema kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au kana kwamba wewe ni mwenye kupita njia. Ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au kana kwamba wewe ni mwenye kupita njia. Mgeni aliyefika katika mji ambao si wake hawezi akakusanya kila kitu, hawezi akawa na matarajio marefu, kwa sababu hana muda wa kukaa katika pahala hapo. Hivyo basi mgeni huyu kikawaida huwa anachukua yale yaliyomleta katika mji ule, huku akijiandaa na safari ya kurejea katika mji wake. Ahakadha mgeni anakuwa katika mji. Kadhalika yule mwenye kupita njia aliyetoka katika mji anakwenda kwenye mji mwingine, mji ambao ndio makusudio yake, hawezi akawa mtu huyo amejibweteka anakusanya kila kilicho mbele yake, bali atachukua kwa mujibu wa kile kinachomfaa katika safari yake huko aendako. Ahakadha yambaghi, kama hivyo ndio inapasa kwa kila mmoja katika sisi awe aishi katika hii dunia kana kwamba yeye ni mgeni au kana kwamba yeye ni mwenye kupita njia. Kulluna fi tariq, sote sisi tuko katika njia. Nasiru ila Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo linalotakikana katika safari, mtu anapokuwa safarini, linalotakikana kwake ni kuchukua maandalizi. Qala ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Allah ta'ala amesema chukueni masurufu katika safari zenu, kwa sababu bora ya masurufu ni takwa. Bora ya maandalizi na masurufu ya safarini ni takwa, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja athar katika sahih kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema radhiyallahu anhu, irtahalat ad-dunya mudbiratan wartahalat al-akhiratu muqbilatan wa likulli wahidin minhuma abna fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i dunya. Anasema radhiallahu ta'ala anhu, irtahalat ad-dunya mudbira, dunia imeondoka, ipo katika safari na hali ya kuwa imetoa mgongo, imewapa watu mgongo dunia. Wartahalat al-akhiratu muqbilatan, na akhira ni yenye kuondoka ikiwaelekea watu. Akhira inawaelekea watu na dunia inawapa mgongo watu, na vyote vipo katika sairi, vipo katika mwendo. Akhira ipo katika mwendo yawaelekea watu, na dunia ipo katika mwendo imewapa mgongo watu. Akasema walikulli wahidin minhuma abna, na kila moja katika viwili hivyo, dunia na akhira, ina wana wake, ina watoto wake. Dunia ina watoto wake na akhira ina watoto wake. Fakunu min abnai al-akhirah, sasa nyinyi kuweni ni katika watoto wa akhira, kuweni ni katika watoto wa akhira wenye kuishughulikia akhira. Wala takunu min abnai dunya, Wala musiwe ni katika watoto wa dunia. Fa inna al-yawma amalun wala hisab, kwa sababu hivi leo kuna amal, hakuna hisabu. Wa ghadan, na kesho hisabun wala amal, kesho kuna hisabu wala hakuna amal. Na mtu akifa, idha mata al-abdu faqad qamat qiyamatuhu, mtu akifa ndio kiama chake kimesimama. Ukisikia fulani bin fulani, unamjua? Ehe, basi tumemzika leo, maana yake ndio kiama chake kimesimama. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule ambaye amekufa kiama chake ndio kishasimama. Sasa fakunu min abnai al-akhirah, nyinyi kuweni ni katika wana wa akhira. Wala takunu min abnai dunya, wala musiwe ni katika wana wa dunia. Fa innal yawma, kwa sababu hivi leo hapa duniani amalun wala hisabi, pana matendo lakini hapana hisabu. Wa ghadan, na kesho huko akhira, hisabun wala amal, kuna hisabu wala hakuna tena amal. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja aangalie sa'i yake na mahangaiko yake na juhudi zake, amezitoa kwenye mambo gani? Amezitoa sa'i zake na juhudi yake na mbio zake kwenye kuitengeneza akhira yake, tokea anapoamka mpaka anapolala usiku. Je, mbio zake zipo kwenye jambo gani? Zipo katika kuitengeneza akhira au ni kinyume chake? Aangalie mtu katika nyumba yake anayoishi kuna matengenezo ya akhira. Aangalie mtu katika maskani yake anayokaa akazungumza wakapanga, kuna matengenezo ya akhira. Atazame mtu katika ofisi yake na pahala pake pa kujitafutia riziki kuna matengenezo ya akhira. Aangalie mtu katika katika na katika na katika, kwenye kila jambo lake, kwenye kila juhudi yake, aangalie, je, yupo katika kuitengeneza akhira yake? Njia ya akhira ni ngumu, inahitajia maandalizi. Lidhalika, mtu mmoja alimwandikia barua sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, fakataba ilayhi, akamwandikia akamwambia, uktub li alilma kulla, akamwambia niandikie elimu yote, elimu yote unayoijua niandikie. Fakataba ilayhi, Abdullah ibn Umar akamwandikia mtu yule, akasema katika aliyomwandikia akamwambia, innal ilma ya akhi kathir, anamwambia hakika elimu ewe ndugu yangu ni mambo mengi, siwezi kukuandikia haya na yale na yale na yale, kakuandikia yote. Elimu ni mambo mengi, walakin, lakini chukua haya yafuatayo, na haya yanamhusu kila mmoja katika sisi katika safari yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, in istata'ta an talqa Allah khafifa adh-dhahri min dima'i an-nas khamisa al-batni min amwalihim kafa al-lisani an a'radihim mulaziman li jama'atihim faf'al. Akamwelekeza kwenye mambo manne, akamwambia elimu ni mambo mengi, lakini ukiweza kukutana na Allah hali ya kuwa mgongo wako ni mwepesi kutokana na damu za watu, umefika mbele ya Allah mgongo wako haujabeba damu ya mtu hata mmoja, Khamisu albatni min amwalihim, ni mweupe wa tumbo, tumbo lako ni tupu jeupe, halina mali za watu ulizokula kwa dhulma na kwa utapeli na kwa unyang'anyi na kwa ulaghai. Tumbo lako ni jeupe, halina mali za watu. Kafa lisani an a'radihim, ukawa ulimi wako umejizuia kutokana na heshima zao, hujavunja heshima ya mtu, hujamtukana mtu, hujamsengenya mtu, hujamzulia mtu, hujampakazia. Ulimi wako umezuia heshima za watu. Mulaziman lijamaatihim, tena ukiwa umelazimiana na jamaa yao, hujakhalifu jamaa ya Waislamu. Mambo manne haya ukiweza kukutana na Allah ukiwa na manne haya, fafal, basi fanya. Wa illa alilmu kathirun, na kama si hivyo elimu ni mambo mingi, lakini wewe chukua haya mambo manne. Kutana na Allah, huna damu ya mtu uliyoibeba mgongoni kwako. Kutana na Allah, huna mali ya mtu ya dhulma iliyoliwa ndani ya tumbo lako. Umekutana na Allah, ulimi wako hauna heshima za watu ulizovunja, hukukhalifu jamaa ya Waislamu. Ukiweza mambo manne haya, basi kutana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa katika hali hiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.